Mimi naitwa Dan Kaboma the Icon mwenyewe, lakini hii ni exclusive interview na tupo na mbunge kutokea Moshi Vijijini Antonio Komu, na kikubwa zaidi ambacho tunataka pia kuzungumza naye, ametangaza kwamba hivi karibuni baada ya ubunge wake kuisha tu anakwenda kujiunga na chama cha NCCR Mageuzi. Na moja vitu ambavyo mimi nimepata mashaka navyo na nilikuwa natamani pia kuvifahamu pia kutokea kwako Antonio Komu, kwa nini mpaka baada ya ubunge kuisha? Kwa nini husiondoke sasa hivi kuelekea pia chama cha iko ambacho umekitangaza unakwenda kujiunga?
Kwanza sheria zetu ni mbaya sana, kwa sababu sheria zetu zinataka uwe wakati wote unavyofanya kazi zako za uwakilishi kama mbunge wa watu uwe umedhaminiwa na chama cha siasa, na ukibadilisha tu maana yake umepoteza huu ubunge, maana yake unakuwa umevunja mkataba na wananchi wako. Sasa kama mimi nimeona kwamba mahali ambapo naweza nikafanya vizuri zaidi ni NCCR Mageuzi kuliko Chadema, haliruhusu mkataba wangu wa kisheria wa sasa hivi wa kuwatumikia watu wa Moshi Vijijini. Kwa sababu hiyo nimeona ni vizuri nimalize huu mkataba ambao wananchi walinipa wa kuwatumikia kupitia Chadema. Nikimaliza niweze kwenda hicho chama kingine.
Lakini umejitoa hadharani leo kuzungumza na waandishi wa habari na umeonyesha madhaifu makubwa ambayo chama chako ambacho chonacho sasa hivi kinacho. Unadhani kwamba chama kitakuchukuliaje kwa hali hii ambayo umeweza kuzungumza nao mbele ya vyombo vya habari?
Kwanza mimi sijui ni jambo gani ambalo ni baya nimelizungumza. Mimi nimezungumza kwa Tanzania katika swala zima la upinzani kwamba tunayumba kidogo, na tunayumba kwa sababu ya sababu zetu sisi wenyewe wanachama waliopo ndani ya vyama vya upinzani. Sasa nikatumia fursa hii na uzoefu ambao ndio nao kushauri kwamba haya mambo ya kunyoshiana vidole sana yaishe na yaachwe. Na ndio maana mimi nikashauri na nikaomba kwamba wenzangu wanachama wenzangu wa Chadema waone kwamba mimi kuna kitu fulani kidogo ambacho nilifanya nikiwa ndani ya chama cha Demokrasia na Maendeleo. Sasa hiyo historia kama kuna mahali sikufanya vizuri basi wapasaishe. Kama kuna mahali nilifanya vizuri sana waendeleze sasa kutoka pale nilikoishia kwenda mbele, badala ya kunitafuta na kutaka kunyonga kwa kitu ambacho mimi nimeshasema basi siwezi tena. Kwa hiyo si kusema asachi kwamba kuna madhaifu makubwa, ni madhaifu ambayo yananihusu mimi, yanamhusu na mwanachama mwingine na mwingine na mwingine, ambayo tunapaswa tuyasahihishe.
Kwa nini haya usiende kuyashauri ndani ya chama na umejitoa hadharani kuja kuyazungumza mbele ya vyombo vya habari na Watanzania wakawa wanakusikiliza?
Hiyo ni muhimu kwa sababu kwenye vikao vya chama hakai kila mtu, na hao wanaoyafanya walio wengi wako nje ya uongozi wa chama. Mimi sijawahi kumuona hata siku moja Mheshimiwa Mbowe akiandika haya mambo niliyoyasema, lakini wala sijawahi kusikia hata siku moja Mbowe akiniita mimi ni msaliti. Lakini wewe ni shahidi kwamba ukifungua magrupu ambayo ni ya Chadema utakuta hilo neno msaliti, msaliti, msaliti na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nilikuwa nawaambia hao wanahusika waache.
Na ni kweli ndani ya Chadema kuna migogoro mikubwa zaidi ambayo Watanzania hawaifahamu?
Sidhani. Mimi nafikiri migogoro iliyopo ni hii kama mambo ya uchaguzi, watu walikwazana hapa na pale, huyo alitarajiwa angeungwa mkono hivi na vile, hakuungwa mkono. Labda ilitumika kwenye uchaguzi, kuna kupigana viatu kidogo, kuna mtu alipigwa kiatu hajaridhika na vitu kama hivyo. Sasa hiyo kwa kawaida, na mimi kama mtaalamu wa mambo ya migogoro, kwa sababu mimi kwa taaluma ni mchumi, lakini nilipata fursa vile vile ya kwenda Marekani na kusoma mambo ya usuluhishi, reconciliation, arbitration na mediation. Sasa kama mtaalamu wa eneo hilo, kila mara, kila baada ya uchaguzi ni vema nchi au chama kikaita kitu tunachoita healing of wounds workshop.
Kama kongamano la kuponya majeraha ili kuwekana sawa, kwa sababu hata ya mambo yanayoendelea kati ya vyama vya upinzani na Chama cha Mapinduzi na serikali ni mambo ambayo yamekosa tu meza ya pamoja ya kukaa na kuzungumza majeraha yaliyosababishwa na uchaguzi. Leo sisi tunasema haujawahi kufanyika uchaguzi wa serikali za mitaa, na tunavutana kwa hilo, na kuna mahali pengine hawa watu wanagomewa. Ni wajibu wa watu wanaoongoza nchi hii kuona kwamba hilo ni tatizo na wanapashwa warudi mezani, tuzungumze, tukubaliane, tuanze upya. Mfano mzuri ni Kenya. Kenya walifanya uchaguzi. Baada ya uchaguzi kukatokea na sintofahamu. Raila na Uhuru kila mtu wake. Huyu akaapishwa kwenye utaratibu ambao uko ndani ya katiba, huyu akaapishwa kwenye utaratibu ambao wananchi waliupanga wenyewe. Sasa kukawepo na marais wawili, mmoja ana dola, mwingine ana wananchi. Sasa wangeendelea kuonyeshana huo ubabe, ile nchi isingetawalika. Wakafanya kitu kinachoitwa handshake na imeifanya ile nchi imeenda, lakini hiyo ilifanyika baada ya mazungumzo. Kwa hiyo siku zote haya mambo ni mambo ya kawaida. Kwa hiyo watu wanaweza wakazungumza wakaanza tena upya.
Na mahusiano yako na mwenyekiti wako wa chama yakoje? Wengi ambao wanaangalia unaonekana kama ni mtu ambaye uko kinyume na Mheshimiwa Freeman Mbowe, mtu ambaye ulikuwa katika chama lakini mambo yako mengi yanaonekana kama ni mtu ambaye ulikuwa unataka kumpindua Mbowe.
Sasa hiyo ni ndio perception iliyopo, ndio vitu vinavyozungumzwa kwamba mimi sikumtaka, nilitaka kumuondoa na hivi na nini. Sasa mbaya imeenda, na mimi niliwahi kumwandikia message kwamba ninachoona ni kwamba siaminiki hata kwa maisha binafsi ya mtu. Yaani nafika mahali unafikiri kwamba mimi ni mtu ambaye nimeshakuwa adui kiasi kwamba naweza sababu kibinafsi hajawahi kunifanyia jambo lolote baya. Kwa hiyo sina sababu yoyote ya kumwandama kwa binafsi yake. Haya mambo ya uendeshaji wa chama na nini ni mambo ambayo yalipashwa tuyazungumze kwenye vikao husika na yaishie huko kwenye vikao.
Okay. Tumeona takriban vigogo mbalimbali wanaondoka kutokea Chama cha Demokrasia na Maendeleo na wengine wanaelekea CCM, kama nyinyi wengine mnaelekea kwenye vyama vingine vya upinzani. Hii inaleta taswira gani hasa kwa kweli kama mwanasiasa mkongwe pia
Ninachoweza kusema ni kwamba kuna tatizo mahali.
ndani ya Chadema?
Kuna tatizo mahali, kuna tatizo ndani ya Chadema ambalo lazima liangaliwe. Na nimesema vizuri kwenye press conference kwamba ni lazima badala ya kutubeza na kutukana sisi tunaoondoka, sio, ni vyema wakakaa chini, viongozi wa Chadema wakakaa chini wakaangalia upya ni wapi wamejikwaa.
Inapangwa, inatajwa zaidi kwa sababu tumemsikia pia na mwenyewe ukimtaja mbunge mwenzako. Swali langu la mwisho, ulikuwa ukimtaja mbunge mwenzako ambaye inasemekana kwamba ni rafiki yako mkubwa sana Kubenea, na inatajwa pia na yeye katika watu ambao walikuwa wakihusishwa sana kuondoka ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo ni yeye pia, na wewe ni mtu wako wa karibu. Je, katika haya ambayo unayazungumza sasa hivi kuna mpango wote labda mmeenda wote pia huko?
Kwanza Kubenea si rafiki yangu tu. Kubenea ni ndugu yangu kwa sababu sisi kule Moshi tunaita nyingauti, yani nyingauti. Tumeoa nyumba moja. Yeye ameoa mdogo wa mke wangu wa baba mmoja mama mmoja, na bahati nzuri alimchukua kwangu kwa sababu nilikuwa akiishi na mimi, huyo mdogo akiishi na dada yake. Kwa hiyo akamchukua kutoka kwenye mikono yangu. Kwa hiyo ni mtu ambaye tuna ukaribu wa namna hiyo. Lakini vile vile mimi na Kubenea ni partners, tunafanya biashara pamoja, tunamiliki kampuni ya uchapishaji pamoja. Lakini tumekuwa na urafiki huo wa kuelewana tu, na bahati tukawa wabunge wote. Kubenea amekuwa mwanasiasa kwa sababu ya urafiki wake na mimi. Mwaka fulani niligombea ubunge hapa Kawe, jimbo la Kawe, yeye alikuwa ndio campaign manager wangu. Kwa hiyo tuna urafiki wa kutoka mbali hivyo. Lakini sasa hili La kwamba yeye na yeye ataenda Chadema, muulize yeye mwenyewe. Ataenda NCCR Mageuzi, muulize yeye mwenyewe.
Okay, lakini ulikuwa unatamani pia kufuata huko ulipo.
Siwezi kujua.
Okay. Mwisho kabisa, chochote kizuri kwenda kwa Tanzania ambao wanakuangalia sasa hivi.
Nina waomba wa Tanzania, kwanza swala hili la COVID-19 ni swala serious kweli kweli. Naona tunafanya mzaha mzaha, waache huo mzaha, tuache huo mzaha, tulione kwamba ni jambo hatari ambalo likituingilia tutakuwa tunalia na kusaga meno, tutakuwa hatuna nafasi ya kujuta. Wafate maelekezo yanavyotolewa na watu ambao tatizo hili limeshawakumba. Hakuna sababu ya kujumuika kwa mambo ambayo si ya lazima. Ni lazima tuchukue tahadhari. Watu wanasema, nimewauliza watu leo asubuhi, wakaniambia bwana, haya ni mambo ya Mungu. Mungu alituumba akatupa makarama ya kujua baya na zuri. Na Mungu, mimi nasema siku zote, ni mtu, kama unaweza kumuita mtu mwenye demokrasia pana sana. Baada ya kukuumba na kukabidhi vipawa alivyokukabidhi, hakuingilii. Ukitaka kwenda kubaya, shauri yako. Ukitaka kwenda kuzuri, shauri yako. Sasa niwaombe sana sana Watanzania wachukue very serious, wachukue bila mzaha wa aina yoyote tahadhari za kutosha kuhusiana na janga hili.
Na vipi mpango wa kugombea ubunge 2020?
Ile nimesema chama ninachokiunga kina mipango yake, nitaingia kwenye hiyo mipango, kitakavyopanga ndivyo itakavyokuwa.
Lakini la muhimu uko tayari kwa hilo.
Mimi niko tayari, ndio maana nimesema sijastaafu siasa.
Okay, nikushukuru sana.
Asante sana.
Kwa habari za kisasa, Icon TV, za kimichezo nazo, oh, Icon TV na Dani Kaboma, Kaboma, Icon TV na Sterling wetu Dani Kaboma, Icon TV.
Hujapotea kwa habari moto moto
Icon, aha.
za kisiasa. Dani Kaboma natuhabarisha yeye, siende mbali. Icon TV.
Ah, ah, T, ah, ah, na Dani Kaboma, ah, ah, Icon TV, ah, ah, na Dani Kaboma.
Icon TV. Subscribe channel yetu Icon TV kwa habari moto moto za kisiasa, usiondoke.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi